Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii, tuweze kuangazia taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kwenye ulimwengu wa siasa. Naam, tuanze na taarifa ambapo naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ameweza kufunguka na kuweka wazi jambo ambalo limeweza kuchangia kupanda kwa gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Na pia taarifa zinaeleza kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameanza kujiandaa vilivyo na kuweza kuunganisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba anajipanga vizuri kisiasa. Naam, karibu. Taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kufanya mkutano na wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya na pia wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa kutoka eneo la Mlima Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kufanya mkutano katika kaunti ya Nyeri ama katika hoteli moja kule Nyeri, ambapo aliweza kufanya mkutano na viongozi wakubwa katika eneo la Mlima Kenya ambao ni wanasiasa, na pia aliweza kufanya mkutano na wafanyabiashara. Na wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda naibu rais Rigathi Gachagua ameanza kujipanga mapema akijua kwamba sasa baada ya Rais William Ruto kumaliza uongozi wake, basi atakuwa anamkabidhi Rigathi Gachagua uongozi wa kuweza kuliongoza taifa hili kama rais. Na jambo ambalo tunajua vizuri ni kwamba kama wewe unataka kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, lazima uwe na pesa za kutosha, na ndio maana naibu rais Rigathi Gachagua anajaribu kuweza kuwaunganisha wale ambao ni wafanyabiashara wakubwa katika eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka wa 2032 watakuwa wanampiga support yeye kuweza kuwania kiti cha urais. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameanza kuwaunganisha na kuweka pamoja wale ambao ni viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na wale ambao ni wanasiasa.